Fahamu kuhusu msukule. Msukule ni mtu ambaye anahesabiwa amekufa, lakini ukweli ni kuwa mtu huyu huwa amechukuliwa na mchawi ili amtumie katika kazi zake maalum au amtumie katika mambo yake mengine anayoyataka. Mchawi humfanya mtu huyo awe maiti au kama kitu kinachojiendesha chenyewe kikiwa kimekufa lakini hakijaoza wala hakiozi. Mchawi kabla ya kumchukua mtu msukule hufanya mkataba maalum na jini anayeitwa Bakas ili amsaidie katika kazi hiyo, na kuna sadaka maalum ambayo hutoa kumlipa jini huyo kama malipo ya kazi yake. Huyu Bakasi ni jini anayetawala katika siku ya Jumamosi. Baada ya kukubaliana na jini Bakasi, mchawi huchagua mtu ambaye anataka kumchukua na akishampata huenda nyumbani kwa mtu huyo kinyumenyume hadi anafika mlango wa mbele. Anapofika katika mlango huo hunyonya roho ya mtu anayemtaka kupitia tundu ya ufunguo, na kama tundu hiyo haipo hutoboa tundu dogo ambayo huiziba akimaliza kazi yake. Baada ya kuipata roho anayoitaka huitia ndani ya chupa na kuiziba chupa hiyo na kuondoka nayo. Kazi hiyo hufanyika usiku mnene kabisa, saa 8 au 9 usiku. Siku inayofuata yule aliyechukuliwa roho yake huanza kuugua ghafla na hufa. Baada ya mazishi, yule mchawi huenda kaburini akiongozana na yule jini Bakas ambaye hujigeuza kama babu kizee mwenye ndevu nyingi kabisa na nyeupe ili kuchukua ule mwili wa marehemu. Wanapofika makaburini, yule jini hukaa upande wa kichwani mwa maiti na mchawi hukaa upande wa miguuni, na kila mmoja wao akifanya uchawi wake. Lakini kazi kubwa ya kumtoa maiti ndani ya kaburi hufanywa na huyu jini Bakas. Jini huomba kwa bidii na kunuiza uchawi na husema maneno ya kichawi, huku akimwaga juu ya kaburi majani ya mkakaya. Mchawi yeye kwa upande wake husema maneno yafuatayo akirudia rudia, mborto tombo mivi. Maana yake ni kwamba aliye ndani ya kaburi ni wangu. Kwa nguvu za uchawi mwili hutoka kaburini bila kaburi kuchimbwa na husimama mbele yao, na yule mchawi hukabidhiwa maiti hiyo. Baada ya kukabidhiwa, kitu cha kwanza ambacho hukifanya ni kwenda nyumbani na kumwonesha huyo aliyefufuliwa ndugu zake, kuona kama bado anawakumbuka. Maiti hiyo isipozinduka na kuwagundua ndugu zake au kutambua nyumbani kwao, basi mchawi hujua kwamba kazi yake imekwenda vizuri na hupelekwa nyumbani kwa mchawi hiyo maiti ikiwa tayari imeshajitambua. Wakifika nyumbani, mchawi humrudishia yule maiti roho ambayo aliiweka ndani ya chupa na kumnywesha dawa kali ambayo itamfanya asahau kabisa maisha yake yote ya nyuma aliyopita, na baada ya hapo huyo maiti atazinduka na kuwa msukule. Msukule ni binadamu anayeishi lakini hana uhuru na anatumiwa kama mtumwa, huku ndugu zake au jamaa zake wakijua kwamba ameshakufa. Uchawi huu wa kuchukua msukule ulianza miaka 500 na 1500 AD huko nchini Kongo na Haiti, ukaenea sehemu nyingi duniani. Mimi ni Steve Champion.